Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So kuna hii story last week ilitokea kwa news, na story ilikuwa ni kuna madha fulani Masai za Nyeri alikuwa msik sana, akapelekwa hosi, ama alikuwa na complain, yuko na a stomach upset, najua anaumwa na tumbo vibaya kabisa.
Mhm. Mm. Inamsokota.
Yeah, jo. Alafu after apelekwe hosi jo, akabaki ametapika panya imededi.
Hey.
Alafu anasema hakuwa anajua vile panya imededi.
Mm.
Yeah, so ama vile hii panya imededi iliend up kwa tumbo yake.
Hakuwa anataka kuirat out.
Yeah, jo. So now
Eh.
story ikakam sasa, yani ikabidi lazima sasa tuangalie story to try to find out like what might have happened.
Uh-huh. Mhm.
Yeah? So the first thing ile mi nafikiria ni vile sulala.
Uh-huh.
Yeah.
Unajua different people sleep differently.
Mm.
Mhm.
Mi kuna time jo muchoma jo.
Mm.
Kuna time jo naweza nipata niko
Hii inaitwa kulala kifudifudi.
kama mdomo imefunguka. Sasa mi kitu nishtuaga.
Kama umeshiba you guy. Kama umeshiba unalala kifudifudi.
Yeah, wow, okay. Msikia vile Ryan anatoa za ovyo.
Ah, hii ni raya ambayo ya Kiswahili tulipass.
Yeah, jo.
Oh, nini fofofo huku nini?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Fofofo.
Kuna walala hai, kuna walala hai, walala hei na
Yeah, kulala 444, yeah.
Na walala hoi.
walala hoi.
Yeah, walala hoi si ni sisi tu. Unajua as in, ukitumia tunga sentensi
Eh?
Uh-huh.
ukitumia walala hoi.
Mm.
Eh.
Nikiwa mtoto nilikuwa naishi kama walala hoi. Ama nilikuwa mmoja wa walala hoi.
Yeah.
Eh.
Yeah, so najua jo walala hoi jo.
You guy pia mi nishaiachwa hoi you guy.
Mm.
Yeah.
Mm, yeah.
Mm.
Na nini?
Jadema akiwacha na kuacha hoi.
Eh.
Yeah.
Eh.
Oh.
Ah, hoi tumeachwa wengi.
Jinsi ni wa hoi.
Ai, mi nimeachwa hoi mara mob.
Yeah, okay. Yeah.
Nimeachwa hoi mara mob kwanza tao.
Eh,
Yeah.
Ai, hujaipata raya na demu yako kwa uraino, demu ulitoa mtaa.
eh.
Mnabishana jo kwa uraino jo.
Mm.
Unadampiwa kwa uraino.
Yeah, you guy lakini.
Unauliza ushainifanyia nini jo?
Eh,
Unaambia si tukaongelele kwa meza. Unaambiwa jibu hapa.
eh. Don't piss me.
Na dude, sayo dude iko hapo.
Hmm? Mzee dude iko hapo hivyo.
Mm,
Inakashake tu ukiangalia.
Hiyo dude jo umepata wakipigana mate jo you guy.
mm.
Sasa hiyo dude imekaa hapo inangoja break up.
Oh. Cheki, Rapture. Acha tukwambie kitu moja.
Mm.
Hapa Kenya kuna kuwaga na therapy. You guy, and I think if you're an Iko Nini fan, unaweza offer free therapy.
Eh? Hmm?
This guy has been me, yeah, nishaipitia kitu kaa hiyo.
As in,
You guy unajua you talk about this thing.
Eh?
They are not, this is not normal, you
Eh.
you got hata si quick therapy,
guy.
Mm.
Yeah.
quick response.
Mm.
Yeah.
Huduma ya kwanza you got.
Yes. You guy umekapitia.
Are you guy? Hiyo inakuga ni guarantee. Dem anatoka urino anaenda kwa meza ingine.
Eh.
Unaona ako na pombe ingine ile side.
Lakini unajua sasa shida ni, you guy, shida yangu na udemu wako ni nini?
Unajiuliza what a gwan. Eh? Mm.
Alienda urinal jo.
Mm.
Unajua angeenda choo yao,
Mm.
Mm,
like I'm going to freshen up, I'm going to the bathroom.
Mm.
mm.
That's one thing. Jo alienda urinal, inaonyesha ameenda kuziangalia jo.
Yeah.
Zinashekia hapo, kwa sababu hapo urinal, kusha notice kwa urinal waga lazima uconcentrate kile unafanya.
Mm, mm.
Yeah.
Ushacheki?
Yeah.
Juu unaweza angalia left uone kitu inashekia huko. Hey!
Mm.
Kwani sijafika dola?
Mm.
Hapa niko kwa
Yeah.
Eh?
wakubwa.
Eh?
Is it still developing?
Eh?
So ameenda Uraino kumpiss off.
Wana mchezo.
Eh.
Yeah.
Okay.
Urino unajua kuna kuwaga na dudes of Nare.
Yeah.
Kuna kuwaga na dudes of Nare, unajua urino ndo kuna kuwaga kumewekwa condom.
Eh.
Most of the time.
Yeah, yeah. Oh.
Oh.
Zinakuanga hapo hivyo.
Oh. Gok.
So unapata kuna dudes of Nare jo inakojoa ikisema hapana.
Eh.
Hii size inafaa ibadilishwe. Hakuna size yetu hapo. Na hey, na nyore ikisema hapana.
Eh.
Kama huwezi leta condom size yetu atoe hii kitu hapa. Unajua
Shida ni nini, eh?
Is this right?
Eh? You guys, shida ni nini?
Eh. Mm.
Eh?
Ukiangalia alafu mwambie you guy inakutosha. Unaweza anza vita hapo. Unajua vita inaweza anza.
Eh.
Eh.
Yeah.
You guy kananuka you guy.
Yeah, nikani nikagoroki.
Times two.
Yeah, je, nikagoroki. Lakini hata umefanya nikapotea. Oh, so kuna bonga juu ya vile sudos, eh.
Kudoze. Mm.
So mi kuna time ulalaga hivyo.
Mm.
Alafu mi kitu mimi au nishtua na kulala ni ute jo.
Mm. Mm.
Unajuanga ute.
Eh, ute.
Yeah, jo, kuna kale kamoja utakaga.
Mm.
Kaza ile time ukianza kulala.
Mm. Mm.
So mi kuna time ushtuka alafu na change jo, naenda hii side ingine jo.
Mm.
So juu ya ute waga inafanya ni tricky sana. Mi nikiishia kwa keja ya raya ingine na inipatie pillow jo.
Mhm.
Mm.
Mwaga na shida jo, niko like, are these clean pillows?
Mm.
'Cause you guys je utaki kwenda pale jo umelala hiyo afu nuse utaira ya last week. Unajua ute ikwagi fresh. Yeah, 'cause morning nika morning breath. Ute ikwagi fresh jo. So nyi ulalaje jo Ian?
Sometimes muse no.
Yeah.
Nikiambiwa. But yeah, I'm a peaceful sleeper.
Na so hujai meza wanyama?
Okay. It did haikuanza hivyo, you guy.
Yeah. Yeah.
You guy, amani yangu ilitoka na incha upanga. You guy, back in the days, nishaambiwa, nishaamka na wings. Chenye tulikuwa tumekula usiku ilikuwa inatofautiana kwa meno na mandugu zangu.
Kile uliamka nacho.
So only waliona mabawa na tumiguu twa mende kwa meno.
You get inaonyesha uli crunch mende usiku jo.
You guy, nilikuwa pesticide hiyo hao.
Yeah. Oh, you get. Yeah, ila ili kula cockroach. Jabu inakaa tu na hapa na sisi jo. In our presence.
You guys, watu wanakula vitu za ajabu.
Yeah.
Wakireveal secrets.
Wale watu wote nimepiga mate. Now you know.
So vile uliamka haukulia. Ulikuwa how old?
No, nilikuwa myang.
Oh, so wewe mwenyewe ukumbuki?
Nakumbuka nikiambiwa around that time. Nakumbuka mother akijoka akicheka.
Yeah.
I think I was around 4. I think 4. Those zile memories uko nazo za kwanza from back then, yes.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Hey, you get it.
So nakumbuka nikiambiwa nikichekwa. Alafu unajua vile wa mother alikuwa sadist back in the day. Wakiona mishap yako kama si big sana, they try we laugh it off amongst your siblings.
Yeah, make jokes. Yeah, so that it makes you also. But mtu akiwa mtoi, mtu ulia.
Nisichukulie mbaya.
Unanicheka kwa nini? You notice watu wanaga sense of humor ja.
Mm.
Yeah. Mtoi mtu uliaga sana. Yeah.
Yeah, so it took a lot of mending.
Sikia hii raya.
Mm.
Alafu Ian, unajua in China, China is known for mathematics.
Yeah.
Unajua, and STEM, science, technology, engineering, mathematics, eh?
Okay, yeah.
And the Chinese pia wanajulikanaga kuna mataima kula mende jo. You guys, so tuambie, dhafu ulichapa ngapi?
Mm.
You guy. You guy.
Mende moja ikutosha?
Eh?
Haikutosha.
You guy. You guy was a whole lot. You guy. Not, maybe ningepoa zile za tao. Zenye nilikuwa nibonga about zile za tao, zile za fly.
Yeah. Oh, okay.
I think zangu zilikuwa za kupass nini?
Okay.
Mm.
Preparatory.
Yeah.
Nursery education.
Okay, bana. 'Cause unajua mi
You guy, kama nilipass, ingebidi nimeze panya.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo nini? Vile sujichocha, yeah? Sujichochaga na ati chakula usaidiaga education, eh? Ushaifikiria, naona ni kama hapa Kenya itafika level juu uko hivyo jo. Naletea jo watoi wako ni just before KCSE. Toyo naingia jo anapata tuchura tumededi jo, uko like hii itawasaidia na hesabu hii. Hii kikula panya tatu Pythagoras theorem inakuwa rahisi sana. Aje zile raia kula kitu yoyote jo.
Ma Chinese?
Ile wa Chinese waga ni wasa ajabu jo.
Snacks. Nishacheki kuna mmoja nilichekia na karanga scorpion.
Yeah. Yeah, oh.
You guy. Hakuna kutoa hata anything jo. Inatupwa kwa mafuta bado ikidu hivi.
Jo. Au zipika zikiwa live.
Anatupwa kwa mafuta ikidu hivi jo. Inarusha mafuta jo kwa uso wako kirae, nikaona jo this rayas. This rayas hawana huruma.
Wanaga huruma jo. Yeah, hata nini jo.
Unajua afadhali angoje idedi.
Hata wakipika nini, wakipika chura inakuwaga the same.
Mm.
Alafu chura ni ukawaga kuna vile inaweza survive heat.
Mm. Mm.
So unaweza pata kuna time anaidishi ka bado ina stretch miguu jo. Alafu ameingiza jo.
Mm.
Afterwards jo ni mathematics, you guys. So acha kutengeneza hiyo sura. Acha tuende kwa hii raia sio ya kawaida. You get?
Mm. Mm.
Olala aje. Wewe ni msoa, wewe ni msoa.
You guy, nilikuwa kuna time nilikuwa na dozi hivyo, lakini naenda tu nikichange. Naenda tu nikichange pole pole you guy. Nilikuwa msee wa kuchora map kwa mattress. Na mate vibaya sana.
Oh, uko msoka ute.
Mm. Mm. Vibaya sana. Lakini sasa ile niko na raya inaitwa Richard Pryor. Hiyo raya pia nikaa hii raya jo. Iliaktia mende jo. Juu tulipata wings hapo kando kwa bed jo. Namuuliza jo, wings za mende zimetoka wapi jo?
Yeah. Yeah.
Raya jo ili brush meno 2 days back to back.
Yeah.
Jo.
Oh.
Ilikuwa ni hizo raya.
Eh.
Amejiachilia amedozi hivyo.
Oh.
Lakini sasa siku hizi tumechukua kuna mbegu ya maembe na tunamweka kwa mdomo.
Mm.
Unajua lazima raya tulifundishwa hivyo kitambo.
Yeah.
Mm. Mbegu za maembe?
Si unaweza choke nayo jo.
Ni big ya hizi meza.
You guy acha
Yeah, hapana.
Akienda kuuma anauma mbegu ya maembe anaamka.
Mm.
Anafunga mdomo.
You guy work. Yeah, take it.
Mm.
Rapture, instead of working harder. You guy.
They're working sweet.
Yeah, jo.
Mm.
Instead of working harder, hapo unafanya watu wao na mesa.
Sasa unajua aliuliza hii mbegu ya maembe ni ya nini? Kila saa naipata kwa mdomo. Tukamwambia ni ya kufunika mende isiingie. But hiyo ya kufungua mdomo, raia zinakula vitu mob sana.
Yeah. Yeah. Watu wasokulaga nini jo.
Hiyo watu kulaga vitu kibao sana. Juu unajua sisi bed zetu za Afrika nini hatunaga ati ile kitchen ya kimajuu. Tuna doze tu karibu na food kabisa.
Yeah.
Mm.
Mali tu mende zinachezea.
Well, mm.
Juu mende zinachezea tu hapo na tumedoze tu hapo. Lakini kimajuu unajua unapata bedroom ziko upstairs you guy.
Mm.
Yeah, nachikile tumeingizwa kwa hii noma jo. Tumeingizwa tu kwa noma ati hapa Afrika.
Ati hapa.
Hii guy jo, haujaenda online ukaona manyumba jo. Sijui Loresho.
You guy.
You guy Loresho jo, you guy unachikikeja jo unashindwa.
Eh?
Mm.
Nikeja hata
As long as iko Africa you guy, mende
Mm.
mwizi akiingia iko.
zitapanda. Eh?
Nikeja hata mwizi akiingia iko.
Eh.
Unajua? Haji who's upstairs?
Mm.
Unajua mwizi pia utakaga vantage point you guy.
Eh, eh,
Eh.
Unajua ukiwa chini unaweza kuwa na weapon
eh.
Eh.
Mm.
but ushindwe juu kumanuva.
Mm. Kumanuva. Juu unajua umezoea zile keja ukiingia unapata living room.
Yeah.
Eh.
But unajua siku hizi hizi makeja developed, eh? Ukiingia hata ujui ni study, sijui ni a place, sijui ya siesta ama TV, hata TV hata iko ground floor.
Yeah. Yeah. Yeah, jo. Si ndio?
Eh,
Oh.
Watu wanaishi vizuri jo hii.
eh ba.
Yeah.
Oh, sasa unajua sasa kwa hizi lazima wakamna makufuli.
Kwa sababu hii yako Rapture hii vile unasema yako ni ile mwizi anaingiaga anaekea hii raya kanini kwa umekelewa mguu ya kuku kwa mdomo na mguu hii si mede.
Eh.
Hii ni mguu ya kuku. Ukipiga inalia toa toa toa. Utapigwa na butwa. Hii guy unacheza nini?
Oh, kwa hivyo kuna manyumba.
Yeah, kuna manyumba.
Oh, mimi nilikuwa
Kuna
Kuna raya zinaishi.
naona eh.
manyumba.
Kuna raya zinaishi hapa Kenya tu. Yeah, jo.
Okay.
Acha sisi tuna survive.
Sasa mbona basi watuoneshi jo hizo cribs?
Mm.
You guys ziko jo.
You guys, kuna time umeniambia nikusakie keja
Tuzione.
Yeah.
between sijui areas za West because of proximity of our guest na Kabete all the way to Kenya School of Government.
Yeah. Yeah.
Sorry you guys, hata sikupicture hapa.
Yeah, najua.
Nilimwambia tu hakuna nyumba hapa.
Yeah, jo.
Kuna nyumba lakini za kifahari.
Lakini unajua tu bei. Yeah.
Oh, za kifahari you guy.
Nilimwambia kuna nyumba hapa.
Haina noma. Kwa hivyo tutafika bei, tuache kujidharau.
Ijo ndio tunatry kufika bei jo. Hello?
Jota hakuna flats, ni villas.
Yeah.
Oh, ni villa.
Ni villas you guy.
Oh, villa ni kitu ya nguvu. Villa ni kitu ya nguvu sana.
Yeah, jo. So ni zile keja hata dem akiingia, ka if you're a single dude ka wewe, Rapture.
Yeah, okay.
Dem akiingia tu anasema I want to have babies, yeah.
Akiingia amejiingiza.
Yeah, jo.
You guys, sasa unajua mimi nikipata villa.
Na akijiingiza pia unaingiza. Just work. You guys just work harder.
You guys, sikiza kwanza you guy. Unajua unaleta mentality ya Eastlando jo kwa hizo mahao jo.
Yeah, gani so?
Mtu ako na villa apelekagi madem kwa villa jo. Mnamaliziana kwa bar.
Yeah.
You guy jo, anaweza ingia huko ajifanya mechizi. Ushindi utamtoaje you guy?
Yeah, amechiziaje?
Eh?
Yeah.
You guy jo, anaweza you guy, you are playing with these girls you guy.
Yeah.
Hawa ni wanini apartments.
Yeah. Sikia hiyo.
Na 2 bedroom.
Yeah.
Yenye unajua hata kakinuka, naambia wewe maliza basi 20 days mmaliza na landlord.
Ati tube.
Anajitoa. Lakini villa jua anajua ni yako raha.
Yeah. Yeah, na mwajua amechizi jo. Yeah. So tukitoka hiyo story wacha tuende mpaka masai za Nyahururu. So Nyahururu kuna raya jo iliamua kupanda kwa mast. Unajua hizi mast za Safaricom, Airtel, sijui saa ilikuwa gani. Hizo ma communication mast, eh?
Yeah.
Alafu hii raya ilikuwa ina protest the cost of living. But now the interesting thing ni hii mast ilikuwa kwa police station.
Yeah. So hii raya ni ile kwa lugha zingine inaweza semekana iko na twakma kende kubwa kubwa. Yeah, jo. 'Cause kwenda kuprotest police, yeah, jo.
Ako na maneno.
Yeah.
Eh?
Kwenda kuprotest police station.
Yeah.
You guy, nini inaweza kupeleka police station kuprotest
Ah, huyo alikuwa amefika mwisho.
Hakuna
ukiwa solo? Si hata ati nyinyi ni wase wengi.
police station.
Yes.
Ah, huyo alikuwa ameamua. Alikuwa ameamua kudate.
I can only protest kwa police station kama mtoi wangu ako hapo.
Yeah. Yeah.
Stori zingine zi. Yeah. You guy, hata kama ni wewe uko hapo.
Yeah.
Kwa like, hey, afisa nisaidieni kutafuta huyu kijana anaitwa Ian.
Iko nini?
Kutoka nishikwe sijai muona.
Haujileti.
Hey, you guy.
Naelewa you guy. Kuzile raya zinakoga raya raya si za kawaida.
Fight your battles.
Alafu najua kamseka kiprotest Nyahururu, uko 100% sure ni kamseka livotia Ruto jo.
Ah, hiyo ni lazima. Kwanza niko sure hapo juu alikuwa anasema, "Ah, sura nini? Mnaniambia mimi ni hasara kitu gani nyinyi?" Akipanda hiyo kitu. Juu niko sure lazima kuna raya pia zilivotia Ruto zilitry kumconvince.
Yeah.
Tuvumilie tu kihasora usipande. Kwa sivumilii tena.
Yeah.
Mpaka juu ya mlingoti you guy.
Yeah, jo.
Okay.
Yeah. Alafu atikia hapo shida ni wewe try kumagine umepandako kwa kamast, alafu hizi raya zianze kustruggle, network haiwork. Waweza kuwa tu ni coincidence tu. Kwe Safaricom maybe wako na shida ama ni Airtel.
Ama maintenance.
Yeah. So alafu kuna kakarao kana try kukatia. Ajana credit yake ikiisha tajua ni wewe.
Yeah. Like you must be kidding.
Yeah. Yeah, jo, credit yake inaisha, hata anza kutolea zile, "Oh, unafanya minutes zinaenda haraka kwanzia huyu mtu apande hapa juu." Yeah, you guys kutashuka.
Ni noma. Alafu unajua hiyo ni ngori yenye makarao hawezi maliza na tear gas.
Yeah.
Unajua hawezi maliza na tear gas. Because anakuwa anatupa and then inarudi down.
Yeah.
Hiyo like, tupa ingine.
Yeah.
Unajua hakuna ngori karao waga anachukia kama ngori haiwezi isha na tear gas you guy. Hiyo ni ngori jo, anaweza leta noma. Anaweza leta noma mbaya. Kwanza network ikapotea.
Yeah.
Na maybe kuna calls za do. Unajua station ni calls za do zoingia.
Yeah.
Labda una call kusema umepata thao yako 10, ukam, ama kuna do alikuwa anangojea.
Yeah.
Sasa ako hapo ameambiwa kuna thao 5 inakam.
Yeah.
And then hakuna network. And then uko huko juu.
Nataka kuangalia. Yeah.
You guy.
Anaona baza ziko.
Utashuka you guy.
Yeah. Oh.
Tutateremsha mtu hapo.
Yeah.
Teremka kutoka hapo. You guy karao anakamna wewe you guy.
Yeah.
Na kamba juu. Utatoka hapo, unajua wanateremsha tu flag.
Yeah.
Flag inateremka. Unajua kuteremsha flag ni illegal. Lakini wanaweza toa. Waseme toa hiyo kamba ya bendera tumtoe nayo.
Oh.
Toa hiyo kamba ya bendera. Teremsha flag wakamnayo.
Before 5.
Before five.
Yeah. Do lazima ipatikane.
Yeah.
Dola lazima ipatikane.
Yeah. Alafu sio ulikuwa unasema ya tear gas, unajua pia ni kwa nini hauwezi rusha tear gas, 'cause tear gas haitajua ati umse iko pale, ita spread kila pahali. Na ushai notice ile tear gas waga ni serious.
Serious.
Hata makarao akidrop sio huenda mbali kabisa.
Oh, ndafaa.
'Cause haichaguangi ati we ni karao we ni. So unless wote wavae mamask ndio iangushe ndio utoke huko juu inaweza kuwa.
Pale juu lazima karao apande. Hakunaga otherwise. Alafu majuu muonaga kuna kuwaga na negotiations.
Yeah.
Hawakujagi tu hivyo kiraya.
Yeah.
Hata msekta akujiua naonaga wanakuja, please think about your life. Unaanza kuambiwa, hey, you have a daughter.
Yeah.
Vitu kama hizo, think about your daughter. Lakini sasa hapa Kenya, raya kama hiyo, first of all unajua ajali kuhusu wife.
Yeah.
Karao akapanda hapo juu ati, hey, unakumbuka uko na bibi? Acha aende. Bibi ndiye anafanya napanda hapo, unaniambia nini wewe? So negotiations haziwezi work na raya za Kenya.
Yeah. Yaani ananikula akili.
Ukijaribu kumwambia ati, unajua kuna mtoto shule. Sijalipa school fees, unaniambia mambo ya mtoto gani? Alifukuzwa. Sasa inabidi sasa negotiations haziwezi work. Itabidi tu atolewe kiraya.
Yeah, itabidi waite Dede Nyoro.
Oh, did
Oh, dead.
Yeah, hiyo jina somoja si Dede.
Yeah. Yeah, did, yeah, did.
Dead.
Yeah, si yeah, Dede.
Did.
So Dede ni itabidi aitwe cho. Alafu unajua akitokea au jichocha, I'm going to give him a job.
Notice Kenya waga ukichoma unapatiwa job. Ni vitu mbili, either utapatiwa beating ama utaokolewa. Kenya inakuwaga hizo ni extreme.
Eh?
Hauwezi choma hivyo alafu uende tu home kawaida.
Eh. Watampea job.
Either job ama kichapo, lazima utoke na kitu hapo. Ikiona patango ingine, alafu unajua saizi makarao pia walipwi vizuri, so ukicomplain juu ya cost of living, alafu unajua walikuwa wamepromisiwa, nakumbuka. Yeah, akina nani Gachagua walikuwa tukiweka Biblia chini hivi mshahara inaenda juu.
I think December watu wa kwanza kuprotest before maandamano ilikuwa makarao.
Yeah.
Juu nakumbuka how hard ilikuwa kwangu kukuja hivi during weekends na Friday jioni for Friday live, kupitia hizi matomboya sijui wapi tao tu ilikuwa tu insane.
Yeah. Yeah.
Juu nakumbuka hata nikuwa na Rapture alikuwa niambia chunga zile raya hazina ni ya poa.
Yeah.
So around your time ya December walikuwa nasema kulikuwa na go slow fulani.
Oh. Hey, nakumbuka kuna time crime kalikuwa kameshika kabisa, ile time mpaka nani ikabidi Sakaja akaanza kuambia si like tao iko sawa.
Eh, nani alikamtao?
Hey, nakumbuka hiyo time.
Nani baka alikuja tao?
December.
Kindiki. Alikuja CBD.
Yeah, nakumbuka kalikuwa kamenuka mbaya.
Yeah. So hao ndio walikuwa wameprotest. That was their first form of protest. Sijui kama issues zao zilikuwaga raised ama identified zile areas wanafaa kurekebishiwa.
Yeah. You guys, 'cause we try kuimagine, first of all salo haijaincreasiwa, alafu kuna wale walishikwa jo on corruption majuzi, ingine vile utakuwa umekula moto jo.
Waga wana hakuna kitu waga inajamisha karao kama kubambwa sababu ya kuwa corrupt.
Yeah.
Sababu hiyo ni kitu yenye hata wakitoka huko kiganjo wanakuwa wameambiwa mshahara ni kidogo, lakini kuna pesa kwa raia. Wanasema tuko tayari. Inakuwa kwa kiapo you guy. Eh. Hata karao ukipata karao amelewa, unajua mtu akilewa waga anafungua roho.
Yeah.
So raia za kawaida zikilewa unapataga mtu amefungua roho.
Yeah.
Makarao wengi wakilewa waga wanasema hivyo. Ah, mshahara si kitu ya kunywa hapa. Mshahara ya polisi inaweza kucha naye hapa kwa hapa. So akisikia karao ameshikwa because ya kuwa corrupt, waga anajam sana. Kwanza hii IPOA waga imewajamisha sana because wanaonaga vile wanalipwa mshahara kidogo, ni fiti tuwaachilie tu wakuwe corrupt.
Yeah. Yeah.
Yani ni kama tuwaachilie tu juu I think karao wa kawaida constable ni kitu kama 20,000 kwa mwezi after taxes.
Si ndio jo. Yeah. Oh, okay. Yeah, so
Na okay, highest rank kwa kawaida constable ni kina
yeah.
Constable ni ule wa chini kabisa, au wa kupiga patrol.
Yeah, ama like ma AP. Hiyo ni level ya constable.
Blue boy sawa.
Zizi Blue Boys.
Blue Boys, eh? Oh, okay.
Blue Boys constable wale wa chini kabisa. Wale wanga kwa station kupiga tu nini. Then so uende kwa I think officer commanding station na huo mwingine mbigi.
Yeah.
Hao wako na mishahara kubwa kubwa.
Yeah, yeah, no.
Because hata hizi ndae za makarao za patrol, unajua ni mabigi ndio waga wanazitumia kwenda mtaa.
Yeah.
Because hawana ndae zao.
Oh.
Unapata Land Cruiser imepakiwa unafikiria kuna msako. Kumbe karao anaishi kwa hiyo ploti.
Jundai match cost of living.
Yeah.
Na
Unapata madingo ameiona hapo mara tatu nne. Wamejua hiyo kumbe kwagi ya makarao. Unakuja next week unapata haina tairi jo you guy.
Lazima iwe tairi ya makara.
So ukienda kuripot unajua kuna kesi kidogo ya kurutumu ya kari haina kurutumu. Utanunua kurutumu alafu tuende. Ndio naomba ubuy tairi ndio muende mkatafute raya. So hizi hao makarao waga wanatumia hizo mandae. Sana sana.
Yeah, jo ile. Raya zikikwambia jo tutanunua gurudumu jo. By time unaiorder ikuje.
Na gurudumu la maisha.
Yeah. Muiseti. Silo mwizi kangu mnaepesha mtu si ashaenda.
Si unasema sasa umeletwa hapo na gurudumu la maisha.
Yes. Yeah, wanashindwa jo
Eh.
So inakuwaga ni do kidogo,
kunaendaje.
Eh.
do kidogo sana.
Eh.
Yeah.
Alafu si unajua makarao hawafai ku complain.
Yeah, afai.
Hawafai kuwa na, hawafai kuwa na kwa union, hawafai kuwa kwa any organization ya workers.
The right to protest.
Awe ni karao. So wana ka feel hiyo high cost of living kiraya.
Mm.
You guys wamenyamaza.
Yeah, inabidi jo. Inabidi kuwe patriotic jo.
Mm.
Kunasikia hata siaja hajakubaliwa hata kurusha ile nini chini, si ndio? Hawezi jam tu katoe kaangusha.
Ah, huwezi jam tu. You guy.
Iga, hawezi kaslam kwa floor.
Ay. Hiyo ukipata karao anafanya hivyo,
Eh? Hiyo kirauni.
Yeah.
you guy huyo ako jobless.
Ati amechomwa anajua pale Uhuru Highway jo you guy kwa traffic.
Yeah.
Alafu mmekataa kutoa do.
Hawezi let kipara ibreeze yani.
Eh?
Yeah, unaweza itoa with respect.
Anaweza eka hapa hivi.
Okay.
Yeah.
Anaweza eka hapa.
Lakini kuitoa, "Ah, nimechoka na maisha." Yeah. Hiyo ni kama umeangusha rais jo ige.
Anaambiwa our heart goes out to you.
Yeah. Hiyo ni kama umeangusha rais jo. Yeah.
Hiyo inakuwaga ni noma. Kuna uto tu vitu mpaka kale kakushika hivi. Nasikianga hawezi kakapoteza.
Kale ka pointer.
Yeah. Yeah,
Nakajua kale kanakuwa kwa OCS I think. Ni OCS ama ni OCPD.
Kule cho traffic.
Oh, okay.
Haezi akakapoteza you guy. Ukitaka karao kutoe mbio, kachukue na utoke.
Yeah, atatoka.
Kachukue tu na utoke teke you guy. Ah, you guy unasema ni?
Au unajua lazima pia ukuwe confident because ya mimi makarao, mi nikionaga makarao mu assume ni mkale till proven otherwise.
Eh?
Yeah. Alafu unajua mkale na kukimbia jo. 'Cause kama una doubt mkale na kukimbia, mnakumbuka majuzi jo Ababu ameambiwa ni aje, kuna safari rally na happen hapa Naivasha, wacha tuishie tukam. Cheki jo Ababu jo alishuka jo na Ruto jo.
Ah.
Wacha kale ka voice kako kwa Ruto. Akamwambia jo hiyo Kalenjin.
Mm.
Ruto akakumbuka jo.
You can do this.
Mm.
Uliamua jo Ruto jo aliamua ana jog jo kaa ni long distance runner jo.
Mm.
You notice? Usha notice kuna vile hizi raia ujog. Unaona katu mguu, yani they feel at home.
Eh. Mm.
Si unajua tukijog it looks like you're working out.
Mm. Mm. Mm.
Hizi raia zikijog it's just another normal day.
Who won?
Mm.
Yeah? Yeah, you guy, Ababu alikuwa huko nyuma.
Who won? He
Ulicheki vile alikuwa hata flood za Budalangi ni best.
Eh? Eh?
Hey, ilibidi atoke nini?
was incompetent.
Yeah.
Eh?
Yeah, karibu aulizwe who's the cabinet secretary for youth affairs.
Mm.
For you and sports.
Mm.
So mlichekia story jo. Ruto
Eh.
Yeah, nilicheki.
akienda Naivasha.
And
I think hiyo ilikuwaga final day.
Yeah, final day. Yeah.
It was on a Sunday.
Oh, it was Sunday.
So ilikuwa final day of the rally.
Yeah.
Yeah. Na walikuwa na rally yao.
Yeah, oh, okay.
mm.
Side show, yeah.
Yeah.
Wana have fun. Wana have fun na hii gava. Si ndio tuko sad.
Yeah.
Nani hao?
Si ama, cabinet secretaries, politicians.
Ma cabinet secretary, ma politicians in general.
Oh, wako sawa.
Mm. Mm.
Kana wa nice mbaya.
Ah, kana wana yai. Unajua kama uko na mshahara ya gava.
Yeah.
Unajua kitu moja nilikuja kudiscover you guy. Hii kitu inaitwa allowance.
Yeah.
Inafaa kuintroduce kwa employment zote.
Yeah.
Mm. Because nikipatiwa house allowance, mileage.
Yeah.
Unajua hiyo mshahara hata ukinipatia thao 10 niko tu sawa. You guy.
Yeah.
Because hizo ma allowance ni kibao, sitting allowance, nini allowance. So raha iko tu sawa. Niko sure hata kwenda Naivasha ilikuwa tu nika allowance tu fulani. Hakuna kutoa do kwa mfuko.
Yeah, iko. Yeah.
Mm.
Utapata hiyo. Unajua siku nimeifikiria hivyo tu.
Mm.
But still Naivasha of course kitu ili stand out ni Ruto. Ruto aliingia kwa hiyo like the passenger seat. Alikuwa co-driver. You guy, ulionaje jo? Vile kalikanyagwa.
At first niliona between yeah, before that time, country kulikuwa na hiyo debate ya the budget na vitu hazikuwa zinamwendea poa.
Yeah.
Before that kulikuwa na high cost of living, and then wasi wako ready to be commodities ikue bei zipande, energy, whatever aspects of life.
Yeah.
So akipanda hapo kuna zile stunts alikuwa na try kudo za maybe kuonyeshana, yani kutry kurekebisha tu PR tu.
Yeah.
Kulikuwa na hizo visits za content creators, State House, and then nikimcheki hapa nilikuwa naona hizi ni zile extended play.
Yeah. Oh, stunt zake. Yeah.
But nikaona hii ilikuwa ni extended play yenye inaweza leta gharama baadaye.
Yeah.
So mimi nikaona huu ni these tuseme player mwenye mnataka kusign. Tuseme Arsenal wanataka kusign Declan.
Yeah.
Alafu muone Declan akiwa kwa Formula 1, ndani ya Formula 1.
Yeah.
Nyi mtafeel aje?
Yeah.
Tuseme
Usiumie miguu. Yeah.
ama ana ride nduthi.
Hiyo utashindwa ni gani hizi?
Ako Moto GP.
Yeah.
Wewe nini mbaya na hii raha yajo?
Yeah.
You get niko like hii raha inaingia kwa hii gari na hata iendeshi economy poa.
Yeah.
Mm. Ah.
You guys, you tulia jo you guy. Yeah.
Alafu if anything it happened to yeye,
Yeah, itakuwa ni shida mob sana.
Ni shida kulingana na mahali tumetoka.
Yeah.
Tukikumbuka 2007 is still fresh in our mind.
That's the last thing tunahitaji.
Anything happen, ipate tu unajua ni ocha, ni forest, kulikuwa na mawe maybe imefall from a hill na walikuwa shakli hiyo path ishaenda kwa hiyo njia bana, then wa hit bump, roll.
Yeah. Yeah.
I think kuna vitu sahi afai.
Ah, ilikuwa reckless, ilikuwa reckless.
Anaweza kimbia na Sakaja, anaweza kimbia na Ababu, hiyo iko tu sawa, but at least hawa si wenye umu advice wanaweza sema this can only go this far.
Ah, nani? Ya kina babu, yeah. Stay away from Safari Rally. 'Cause mwaga mtu wa za ovyo. Mi hata Safari Rally vile nichekiwa swali kwa hapo sijua na watch. You guys jo nishaonaga kuna kuwaga na video fulani siku hizi sijaona for some time. Safari Rally lose control inakaa hivi waga ina hata wase kidogo hivi.
Kidogo, yeah.
Hiyo kuwatch waga dangerous but So you guy, yeah.
Oh, mi niliwatch nikiwa mtoi. Because hiyo ndo sport yenye sisi wote tulikuwa tunataka kuwa madere.
Yeah. Oh, umenikumbusha kitu.
Dere ilikuwa career.
Umenikumbusha kitu fulani ile iraya ijui. Unakumbuka tukibai kuna gum tuko tunabai, ukifungua hivi unapata ndae.
Kandae.
Yeah, jo, you guys. Ulipata hiyo?
You mlikula late kama nilizipata.
Nilizikula jo mpaka.
Ulizipata?
Ulizipata?
Yeah, mlikula late.
Kuna zile mpaka zilikuwa mpaka za kubandika kwa mkono.
Sa time yetu
Soft life. Soft life imepata baadaye, you guys.
you guys, time yetu it was such a thing. Like mpaka ulikuwa unazicollect. Unakumbuka ulikuwa unazicollect mob jo.
Nilikuwa nimeziweka mpaka kwa book.
Uko nazo. Si unasikia jo? Yeah.
Hata nikigrow up hizo vitu za Safari Rally zilikuwa tu kwa big thing.
Yeah.
Kina ni Patrick Njiru, Ian Duncan,
Because hiyo time zilikuwa zinapita Nairobi.
Yeah.
I don't think sahi ni huko tu Naivasha.
yeah, you know.
Yeah.
But hiyo time si ilikuwa tunaenda Thika Road na zilikuwa zinapitanga hapo hivyo. And then kulikuwa na place ya hawa sema mechanic.
Yeah.
Raya fulani zilikuwa zinakama hapo and then ndai inakuja inasimama. Walikuwa wanatupatia show poa.
Yeah.
Raya zinakuja zinafungua tires zinaweka hapo, sisi tunasherehekea. Patrick Njiru, kuna raya ilikuwa inaitwa Patrick Njiru you
Yeah,
Yeah.
guy. Hiyo tu ndio tulikuwa tunajua you guy.
naikumbuka. Yeah.
Hiyo hakuna raya ingine tulikuwa tunajua. Ni hiyo tu.
Yeah.
So ni kitu poa sana because hiyo time.
Ian Duncan alikuwa vile ira mention. Apart from Ian Duncan kulikuwa na ni yeah, Joginda alikuwa before kitambo.
Joginda. Joginda ilikuwa zile enzi za mother, I think.
Yeah. Kulikuwa na ni Yanuken ama something Ken. Kulikuwa na driver fulani hapo. Joginda hata nishaambia garaya jo story ya Joginda. I think nilipatiana hii story tukiwa na Zack. Vile saa tukiwa watoi, kwa sasa si tukiwa watoi, Joginda alikuwa sha retire. So unapata zile sasa si nyinyi kwa watoi like mko like 6-7 years old. Utapata raya jo inaambia jo, buda jo, siku za Joginda. Kuna siku Joginda ameishia jo steering ikavunjika, jo akachukua kijiti akaweka hapo kwa hii. You get. Yeah, acha.
Akastick around.
Yeah.
You guys, hizo uongo jo zilikuwa zimezidi.
Yeah, he's stuck. Unazikumbuka?
Yeah.
Hey, you guys, tulikuwa tunaambiwa Patrick Njiru ati kuna time tire imepasuka. Ati anaenda kumaliza finish. Ati ila yeye co-driver ikatoka je ikaanza kuchange tire. You guy, hiyo raia na tuenjoy inaitwa Ibra.
Gari ki.
Sio tumekaa uko sure tire unasema nini? Unajua Patrick Njiru, tunanyamaza you guy.
Yeah. Gari inacheza.
Tukaambiwa vile raia ilibadilishaga tire ndai ikienda kumalizia.
Yeah, baadaye. Alafu kitu what I loved about teenage nini yetu, ama nini childhood yetu, there was something left for imagination. Siku hizi kila kitu naona, hakuna hata kunganda futa, tukiwatch futa kitambo.
Naona.
Hatari kwenye mlango. Unawatch live jo, hakuna kitu jo.
Yeah, hatari gani? Huyu player wetu hata si dangerous.
Na hakuna. Yeah. Unashindwa hizi ni gani jo. So you guy vile uliona the president akiwa on the passenger side.
Nilicheki you guy, hii ilikuwa risky. Hiyo ni risky move you guy.
Yeah.
Hiyo ni risky move because unajua sisi wote ni humans na mtu tu yoyote ukiwa kwa ndae, hata kama si safo, ikispeed, ikipita so unapatanga raya zimenyamaziana.
Yeah.
Raya zipigi story kwa basi. Basi za kwenda ocha.
Yeah.
Ikipita so hiyo unapataga story zimekanyagiwa.
Ukipita tu Salgavua.
So niko sure pia Ruto akiwa hapo ndani kalipita, so some things zikaanza kuhappen.
The presidency.
Vitu kama kushuta you guy.
Yeah.
Mpaka dereva ako, hey, Mr. President, you can't do that. Raia iko, punguza mbio kidogo. Unajua raia, unajua ikishuta hapo ndani, there's no way ya kutoka.
Mm. Mm.
So kuna kuwa na clouds ndani ya ndani.
Inakuwa misty.
Inakuwa miss. Sijui kama hizi gari zinakuwaga na AC.
Mm.
Yeah, yenye hapo sijui.
Because hiyo kitu ku clean up, kuna vile madere wa mathri waga wana clean up kienyeji.
Mm.
Yeah, ile.
Anachukua tu nini towel kiraya.
Mm.
Lakini mtu wa safu unajua hawezi do hivyo sababu ya
Yeah.
Mm.
speed.
Mm.
So Ruto akanyamba hapo alafu miss itokee.
Yeah.
Niko sure juu accident inaweza tokea. Makarao huko hivyo wanaweza kuwa wanaleta noma.
Yeah.
Juu unajua kuna ule security amesimamia nani, Ruto. Niko sure kalinuka.
Yeah.
Niko sure kalinuka. Niko sure hiyo gari ilifuatwa kabisa either na mahonda ama na hizi magari zingine za makarao.
Mm.
Yeah, 'cause just in case anything happens.
Just in case. Enda bante, enda bante wewe. Ameongeza watu wetu wewe namna gani wewe? Because unajua wanaihunt kama mwizi you guy.
Eh.
Hiyo raili. Niko sure alihuntiwa vibaya sana. So juu ni risky.
Yeah. Alafu unajuaga hizo raya za security utapata zinajua kudrive at very high speeds pia. Unajua si Safari Rally drivers, but hizo ndio the only people wanaweza keep up, at least kutry kumkeep safe.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Niko sure ma Range Rover zilikuwa.
Yeah.
Ama hizi magari zingine Outback.
Hizo mabenz zao za nini?
Yeah, ama Benz, yeah.
Yeah.
Walimfuata kumfuata kiraya.
Yeah.
Ama ajinyoree hiyo guy. Unajua akijinyoree hawezi toka kwa hiyo gari. Press conference zinaisha. Hawezi toka kwa hiyo ndae. Hawezi kubali atoke.
Yeah.
Wanaweza tulisema hataki miti hapa, miti hapa wewe. Wanampitisha nyuma. Pita Ruto pande hii. Pita na upande watu asione mkocho. Miti atoka. Sasa amejinyorea na inama kiraya because unajua mkojo itaonekana tu.
Yeah.
Mhm.
Na raya za media unaweza pata mtu anachoma tu.
Mm.
Bwana Rais, tunaona ni kama umeenda haja ndogo. Unajua raya za media zinaweza muuliza tu.
Yeah.
Mm.
Yeah, how was the ride? Yeah. 'Cause unakunga kubonga juu ya kunyora, kuna hii time, I don't know how true this was, but Salva Kiir.
Mhm.
Kuna time kulikuwa na photo ilitokea sijui Salva Kiir alikuwa amejinyorea jo. Alafu baadaye ikakuwa jo, zile raya zote zilirelease hiyo information.
Mm. Mm.
Zilikuwa released to the afterlife, you get.
Mm.
I don't know how true the story was, lakini.
Oh.
Oh.
Yeah, nakumbuka hiyo story.
Ya Salva.
Mm.
Yeah.
Eh, juu hiyo time hata I think tulikuwa tumepost kidogo.
Salva Kiir, yeah.
Kuna vile tulikuwa tumuenjoy, but the rate at which raia zilikuwa zinaenda zinatembea without notice,
Yeah. Yeah. Yeah.
Raya zilikuwa zinaenda kwa.
tukaona wacha tu kwanza tuchoree.
Yeah, jo.
Eh.
'Cause wajua, watajua hiyo photo ni ya nani.
Mm, mm,
Wewe ndio ulitake hiyo photo, 'cause unajua ni ile like kuna raya, wajua hata hii story tunabonga saizi tunaweza joke juu ya Ruto 'cause hii ni Kenya.
mm.
You guy, country kama Uganda, hata ukiamka tu hivi uimagine jo Museveni amenyamba, you guy, hiyo ni treason. Unajua hivyo? Ama ukae hivi jo fikiria jo Kagame amejikojolea, you guy.
Eh. Mm, mm,
Kuna hizo country.
Kwa hivyo tu enjoy freedom vile tunaambiwaga.
Yeah.
Unajua tunasikiaga tukiambiwa na hawa politician, enjoy ni matunda ya uhuru, si tunaona ni joke.
mm.
Kuna raya zilifinywa hii Nairobi ndio tupate hii freedom ya kuongea.
Eh?
Kuna raya zilifinywa. Kuja hapa.
Zile zako, eh? Za twerk.
Kitu hakuna kende.
Eh?
Cheza,
Eh. Kwa hivyo kuna makarau waga wanatembea na hiyo CV.
Mm,
Walifinya raya.
Yeah, kuna raya za, Alafu saizi utapata wako ma 70, ma 80.
Eh?
'Cause unajua wale wasi walikuwa ma youth man time ya nani? Time ya Mseka Raila akifinywa. Saizi wako ma 70 na yeye. Unajua hivyo?
mm, mm,
Hizo raya. Alafu sasa utapata wale walikuwa older kumshinda wako ma 80.
mm,
But raya iko hapo nilitandika nani inaitwa?
Eh?
Tandika Matiba kofi mpaka akapata stroke. Sasa kuna hizo raya jo.
mm. Ah, yeah.
So hizo raya niko sure hata zikisikia tukiongea zinashindwa.
Mm,
Yaani mnaongea kuhusu rais.
Juu
Yeah, jo.
mm, mm.
niko sure wanashtuka sana. Juu kwa ulitocha mtu kama Raila.
Yeah, yeah.
Niko sure hiyo raya kaa hiyo huko kwao mahali anakuwa Kapsabet, labda hata ako na kahighway kake.
Yeah, yeah.
Huyu mtu mimi nilikuwa naye sana, Ruto hawezi. Raila imelewa inatembea kwa barabara.
Yeah.
Raila aliletwa mbele yangu pale Nyayo, wote niwaambie, Ruto aniite kwa hiyo security.
Yeah.
Lazima kuna raia inajichocha hivyo huko Ocha.
Mm,
Because kama Raila alifinywa hapo hivi nai, lazima kuna raia zilikuwa makarao hiyo time, ma OCS.
Yeah. Yeah, raia iko zinafinywa. Akina Akina nani jo Koigi wa Wamwere jo. Wewe chiki mpaka ulikuwa unafinywa, you go unafinywa design nyingine, by the time unafika embassy ya visa ni haraka. Hata you get hata need kusema kiona angalia tu dent zako zote wako like is this you? Unapitishwa haraka haraka jo.
Lakini Koigi wanakaa waliumiaga.
Yeah.
Mm, mm,
Koigi ni Rubia ama nani? Kuna raia tu muskia sikia majina.
mm,
Story ya Koigi wa Gafani kwa nini? Koigi alikuwa jela siku Kenyatta alidedi. Yaani hii raya hiyo haikuwa yani yeye kufight Kenya.
mm,
Unajua kuna watu wanaweza fight tuseme ilikuwa tribe had something to do with it.
mm,
Koigi had nothing to do with tribe.
mm.
1978 Kenyatta akidedi, hii raya ilikuwa jela. Je, ilikuwa inafightiaga freedom of speech na nini?
What?
Eh,
Ati nasemaga ilikuwa Kenyatta amededi iko like z, ile raya is dead.
mm,
Kwa sababu inafikaga life, yani level you become larger than life. The same way
mm,
Yeah.
vile Magufuli alidedi TZ wasa kwa naamini.
Yeah.
mm,
Unajua cause yeah, Koigi alikuwa jela jo 1978.
Walikuwa jela hiyo time.
mm,
Lakini basi alibeba hiyo uchungu for long
mm,
Yeah.
because hata enzi ya Moi alianza, lazima Moi akufe ndio sasa niamini uhuru imetokea. Nakumbuka alinyolewa locks 2002.
Yeah, kuna koga. Yeah. Yeah, kuna watu wamekapitia jo.
Huyu naye amekafeel.
Yeah.
mm,
Huyu amekafeel.
Tukitoka hapo wacha tubonge juu ya traveling jo. You guy, kuna hii photo ilikuwa ina go round ya raya zikiwa kwa SGR.
mm,
I think ni raya best yangu ilipost.
mhm,
Ilikuwa kwa SGR. Alafu ikiwa kwa SGR ilikuwa imekaa hivi. Alafu imecross.
mm, mm,
Kuna msee pia ameweka miguu. So yeye ameenda hivi, alafu msee mwingine ameweka miguu mbili hivi.
mm.
So wewe ukistretch mguu yako unakanyaga watoto wa hii raya, ikistretch mguu zako inakanyaga watoto wako jo.
Okay. Oh. Mm, mm, mm. Oh.
So nyi msha travel na SGR. Sijai travel, I need to do that. It's like one of things iko kwa wish list yangu. So experience ilikuwaje SGR?
Mhm. You get experience iko hivyo tu.
Yeah.
Yeah. Hapo I think kuna discuss economy. Economy ndio kuna kuanga na hiyo restaurant sitting.
Yeah.
Yeah.
At restaurant city.
Yeah.
Yeah.
Shinge hizi ma nini ma restaurant za Kisapere zenye ni tumeza na viti nne.
Yeah.
And then kila mtu si reserved by the way, kama these high end restaurants. So mkiingia tuseme tuko mimi na wewe tunangoja Rapture. And then wasi wengine wawili watujoin. Sasa Rapture akifika atafikiria tuko na hizi raia zingine, atasalimia watu wote.
Yeah, oh, yeah, najuaga hiyo the awkward.
Inakuanga confusing.
Yeah.
Na kama unagotea kila raya pale, unakaa chini alafu raya zingine zinaji excuse.
Unabaki hapo na whoever you came to so.
So unajua ukiingia pale unaangalia kwa tiketi yako uko coach gani.
Yeah.
This coach 5, alafu seat number 4 kikaa hapo, alafu saa raya zingine zinakaa. Kuna mwenye ako next to you, then mwingine ako across to you. So kama raya tuseme raya ameshiba, you guy atakusqueeze out.
Yeah.
Na kama yeye ni mrefu utapata ana infringe
On your privacy.
ye comfort yako na privacy yako.
Yeah, privacy, you guy. Yeah.
So inakuanga kiraya hivyo. So we hope kitu poa mkitravel kama group, mnaangalia wanono crew wanaikuwa two place poa na wale watu wa longevity.
Yeah. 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 Pia ikaisaidia. Cause hata imagine jo naishia huko jo nimekana ka South Sudanese fulani jo. Ge South Sudanese akishaka pale jo, akikaa tu hivi. Tayari jo yuko jo kwa your ame invade your privacy kabisa.
Hiyo ni noma you guy.
Yeah jo.
Hiyo ni noma sana. Hiyo ni noma. Kwanza sasa raia kaa sisi wale unapataga umedoze you guy. Unapata jo magoti jo iko juu analenga jo style ingine. And then unajua unaweza kuwa umedoze.
Yeah.
Unajua kuna raya zile umekaa na wife mpaka ukiona tu mguu hapo karibu na analenga unaishika tu kira.
Eh.
Iko, hey, we ni nini? Umekwama na magoti ni nini?
Eh, uko yes baby.
Unajua, unajua kuna raya uko married for long mpaka ukisikia mguu unajua tu huyo ni bibi.
Yeah. Kile.
Alafu unajua umedoze.
Eh. Eh.
Uko, ai ni nini? Ulilala na nguo.
Leo magoti yako ni ngumu.
You guy, woi inaweza toka hapo hivyo you guy kwa SGR design moja ina wengi.
Yeah. Kuspia shida vile umebonga juu ya kudozi imenikumbusha kuna kitu moja ile ufanyikaga tukilala as men ukiwa healthy na a healthy dose of testosterone. Ukidoze kuna vile once in a while utaamka ukiwa kwa hali ngumu. You guy ume rise up.
Me rise up.
Hoja raene za jam na wewe jo.
Mm. Eh.
Yeah, 'cause maybe ulikuwa unasema Rapture umegrab nini ya raya alafu umenyonje mbaya jo.
Eh? Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Wamshwa tu na ngumi papa. Shida jo kanaendaje tena? Kumbe ni nini hicho?
Eh.
Yeah.
Ni blunder. Alafu unajua usisahau hii SGR bado iko na watoi.
Mm.
So unaweza doza hapo umembao na kuna watoi wa raya hapo.
Yeah. Yeah.
Unaamshwa you guy. Unaamshwa kiraya.
Yeah, acha aibu, eh.
Juu watoi wanaweza anza kuuliza maswali juu hazina answer you guy.
Mm.
Ni aibu mbaya.
So mnaweza advice ngodha gani kama mtu anaenda SGR?
Mm? Mm?
Kuzama sasa uvae ngodha respectable ile itakashikilia ndio.
Zile. Mm.
Mm.
Yeah.
Zile za Mr. Rapture yugali zile ko?
Zile bikini za maboy.
Mm.
Kosi.
Kosi.
Kosi. Kale kenye unapigilia you guy
Yeah.
Mm.
kamejibeba hapa hivi.
Kanaishikilia, kanafanyanga isiende.
Kanashikilia.
Sasa inakuwa uncomfortable. You guy ushaivaga kaa hizo jo.
Mm.
Mm.
Umeshikiliwa jo. Jo, Simba ana try kumove jo, ameshindwa jo.
Waga kako na blada zingine tight huku hivi,
Yeah.
Mm.
inajaribu kumove jo ipite hiyo blada.
Mm.
You guy, blada iko strong.
Yeah, jo, 'cause boxer inaweza kuletea shida jo.
Eh.
Yeah, boxer inaweza kuletea.
Boxer blanda yake wagara yake kimbao na linga yote full.
Yeah.
Mm.
Waga, lakini sasa hako lazima na linga ijikoil kiasi you guy.
Yeah.
Mm.
No linga.
Mm.
Alafu you guy washaipanda SGR?
Mm. Nishaipanda mimi nilipandaga ile time yenye walifunguaga unye. Like a few months after unye ame launch. Mm.
Yeah, oh, okay. Uko naisha?
Nilikuwa naenda tu Coast. Niliingia hiyo first class you guy.
Yeah, you guy, you guy.
Kofiti. Mm.
Yeah.
Mm. You guy, first class viti za red you guy.
Huyu raia na experience yetu.
Nilijaribu kwenda huko economy. Kuna makarao kwa SGR.
Yeah.
Mm.
Nilirudishwa first class.
Oh.
Mm.
Hawataki jo mix na raya zimesota.
Yeah.
Nilipita kwa kochi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. Sikia. Eh. Mm.
Nikasema, hata anaenda wapi? Mbona anatoka huko anakuja huku? Tulishasimamishwa you guy.
Mm.
Tukasema tunaenda kutafuta duka.
Yeah.
Kaambiwa duka mtapata Mombasa.
Eh.
Yeah.
Rudini huko.
But tuduka si huwa tunapita.
Mm.
Kuna, I don't know kama hizo time.
Mm. Tulikuwa tunataka snack.
Sasa kuna snacks.
Tulikuwa tumeambiwa tutapata raya zinauza,
Mm.
Mm.
so tulikuwa tunaenda kwa hizo makochi
Mm. Mm.
kutafuta.
Mm.
Tulirudishwa you guy. Mm.
Okay, yeah, unajua people forget their people first.
Mm.
Watu maskini.
Mm.
Wasikia ila you guy umesahau watu wako.
Eh.
Yeah.
Alafu najua ni kamlango kako na diro, kako na glass.
Mm.
So unacheki tu hizi raya vile zinawatreat.
Yeah.
Eh.
Oh, hiyo mlango ni glass, eh?
Yeah, partition.
Oh.
You guys, unafikiri ati first class ati nini you guy? You guy, first class ni hapo tu unataka kwa dirisha unaenda first class.
So kaliku nice. Yeah.
Ukirudi unarudi hivi.
Mm.
Sasa hiyo yenye hii class ingine viti ni za blue.
Mm.
Alafu zinakaa zile gari za kitambo. Unakumbuka zile gari za kitambo?
Yeah.
Ile pickup ilikuwa inawekwa mabati alafu mnaangaliana.
Mm.
Mm, face me. Mm.
Oh.
Zile ilikuwa ikifika kwa mteremko, hizi raya zinaangukia.
Mm. Yeah, nakumbuka.
Ikirudi side zinaangukia.
Yeah, je, ilikuwa serious sana.
So hizo viti zinakaa hiyo design.
Mm.
Alafu zimekaribiana.
Oh, hiyo sasa ni za economy, si ndio?
Hiyo ni economy class.
Eh, na wewe first class kalikuwaje?
Mm? Akalikuwa fiti you guy, viti ziko fiti kama hii.
Mm.
Hakuna kukaribiana sana. Tena zinaweza zunguka, zinaweza angalia mbele na zinaweza angalia window. Na mkifika Tsavo National Park mnaweza mkaona wanyama.
Yeah.
So
Mm.
Mm.
vile tulifika hapo tukaanza kucheki animals you guy.
Mm.
Mm.
So kuna feel like a tourist you guy.
Ah, you guy kama tu. You guy nilikuwa na simu. Oh, check that elephant. You guy jo nilikuwa na za ovyo.
Yeah.
Hey, you guy nilikuwa nachoma mbaya. So hiyo raya za economy zinajaribu kung'ang'ana you guy.
Yeah.
Si tuko check you guy. Ziko pesa ni mzuri.
Yeah.
Iko fiti lakini unajua inapita kwa National Park.
Mm.
Mm.
Hiyo ndio kitu ilinibamba tu na hiyo ride.
Oh, okay.
Lakini sana nilikuwa najiuliza jo kakanuka. Unajua tulikuwa tunaona elephants, tunasahau jo hii ni engine.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Mimi nilikuwa naona kakanuka you guy.
Mm.
Ah, tunafunga tu mlango jo. Tunajifungia ndani.
Oh, ati to lion na to hyena tutokee.
You guy jo zinaweza kuwa ni noma.
Mm.
Mm.
Igakaezinuka hivyo jo,
Mm.
Mm?
tulia jo, sifikiria juu ya yeah.
Mm. Mm.
Mm.
Sifikiria juu ya hizo za ovyo hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, but nini, still talking about travel, kuna hii story moja imeanza kuhappen hapa Nairobi.
Mm. Mm.
Kuna raha yangu fulani jo inaitwa Matiba. Matiba anakuwaga msee wa kupiga picha, eh?
Mhm.
Tikio wakia kaskorong anakuwaga msee kwa Radio Africa, eh?
Mhm.
So majuzi amepost story ya vile alikuwa drugged na madha fulani jo. Alikuwa anatembea tu katikati ya tao, Alafu I don't know what happened, sijui kama mother alimsalimia ama what happened, but alijipata tu yuko dizzy. Na since yuko dizzy una need kuholdiwa, so unajua naturally una assume utaenda kuanguka, so atatafuta support. So ametafuta support tu. The next thing ni alikuwa na reveal to all information. So alipatia na nini, alipatia na M-Pesa pin, ndo ilikuwa kwa M-Pesa ikatolewa, na pia simu ikaishia jo. So hii trend imekuwa na mostly ina happen na wamadha. So ni kitu of course tunaimention jo kukumbusha raya jo. Nairobi kuwa rasa. Kuwa rasa Nairobi. Ukitaka kusurvive hii nchi kuwa rasa. Usitrust mtu. Hata uone madha anafanana na madha yako, as long as si madha yako usimtrust. Hii mambo unatry kusaidia watu. Good Samaritan walikuwa siku za punda. Siku hizi kuna magari, buda. Mtu akamwambia, oh, be a good Samaritan.
Mm.
Unauliza, umeona punda hapa wewe?
Mm.
Yeah, umeona punda? Yeah, you guys, unakuwa mtiaji. Otherwise you can't survive in this Nairobi. You get?
Yeah.
Hizo stories zina happen. There's a cousin of mine alishukia hapo ni GPO. Alikuwa pale commercial. She remembers akibonga na msee. The next thing ako Loiter Street.
Yeah.
Shanyang'anywa phone, amewithdraw do M-Pesa. Mwingine nimecheki kwa hizi ma messages wa forward kwa WhatsApp. And pale Nando's, Galitos for now. Dem amesimama tu hapo, you know, ni chill spot, eh?
Yeah.
Ni zile base cool za kungoja wasee tao, za kumeet up. Mother anamuapproach anamwambia, no, sijui ni mother ama mbuda.
Yeah, mostly your mother.
Yeah. Anamwambia, msichana nisaidie ku load airtime. Sana sana unajua mother anakuanga na shida za macho ama pia hawezi kuoperate smartphones.
Yeah.
So nakumbuka tu akikey in first digits. Second, the few minutes that followed alikuwa anauliza jamaa fulani, umeona nikiongea na mtu hapa? Because asha lose kila kitu. Anamwambia niliona mkiongea alafu mlikuwa mna flow tu kama wasi wanajuana for long.
Yeah.
Amko sure mko na huyo mtu? Hapana, ameniibia sijui nini.
Mm.
Inaenda hivyo you guy.
Yeah, so hii Nairobi nasema juu lazima ukuwe mtiaji. So you guy, kabla tupate experience yako, wacha pia nipatie an experience ingine nilisikia.
Mm.
So kuna mother, mostly ni wa mother. Ati kuna mother aliingia kwa ma3 naenda Ungem, I think. Alafu kuna dem alikuwa anaishia West. So dem kuingia si akakaa kakaa chini hivi karibu na dirisha, mother akakuja na watoi wawili. Si ndio? Akaambia, oh, yo, nisaidie tafadhali na huyu mtoto mmoja. Kimtoi kimpatiwano hapo, kimtoi kikorada kiasi. So unajua kamtoi kakiwa 5 years old kikorada na but mtoi alikuwa hyper sana. At in the process na hiyo hyper yake, pff, akascratch huyo dem. Sijui alimscratch wapi, I think, but kuna vile alimscratch. So of course dem anashindwa, huyu mtoi ana kuna kucha refu aje. Kwa sababu tukiwa toi maparo yetu tukata tu kucha tu. Kuja hapa, unakatwa katwa. So the next thing udem yuko dizzy. Si ndio? Aliibiwa kila kitu na ule mother akashuka. So inasemekana vile by the time alikuwa anaji nini, because saa tima 3 ilifika mpaka na yeye Ungem. So wajua anashindwa huu kwa nini hajashuka? Ndio akichekiwa naambiwa, oh, umeibiwa kila kitu. So ndio akapelekwa hosi, akaambiwa alikuwa drugged na ni alafu mostly ni wamadha. Wamadha na mtoi. Kuna yeah, aka scratch na kaka alikuwa na
So ni kama like a scratch.
Dawa ilikuwa imewekwa kwa kucha.
kitu. Yeah. So saizi kile nataka ku advice raya, mother usi hai. Hey, mwambie tu mimi vile ninasema tu, Good Samaritan, umeona punda hapa? You guy kanaishi hapo tu.
Mm.
You guy, story gani ushasikia juu hizi story za kuiba?
Mm. Ah, mi ile tunajua tu kuna raya moja ilinikujia ka inalia tao hapo hiyo area code ya Koja.
Yeah. Yeah.
Mm. Raya jo, mi niko tu raundi zangu tu, nimeshukishwa, nilikuwa nataka kuvuka barabara niende side ingine nikienda na mabiashara street. Kisha tu raya jo imeniapproach, oi, oi Nairobi sijui nini, oi, nisaidie na simu eh. Shambia please ndugu yangu jo eh.
Mi mwenyewe nalia vile Ruto amenifanyia. Yako si machozi. Ndugu, ukitaka simu
Eh.
Mm.
tumia over over ya polisi. Hiyo inashika Kenya mzima. Hiyo crew anaweza ongea hapa Malindi polisi kusikia. Mimi siwezi kusaidia. Nikakanyaga kubwa kubwa you guy.
Eh, eh.
Niko na ameenda hivyo. Si kama aliendelea kulia ama alinyamaza.
Mm. Yeah, yeah.
Juu kama alikuwa ameibiwa genuine, niko sure alienda tu home.
Mm.
Mm.
Mm, mm.
Wale wanakuibia ni wabaya, wale wanakusaidia ni wabaya.
Eh. Eh.
Lakini kama hakuwa ameibiwa alijitoa.
Mm.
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 Lakini unajua pia ukiwa solo kwa ka avenue ka yako unaweza ambia raia hivyo afu usikie kwa mamako, si wote tunatafuta hii Nairobi, siletee madharau kwa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Uko like, buda, si ulikuwa umeibia, unataka usaidizi, tunatafuta Nairobi matako. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama gor.